Msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uko kama ifuatavyo mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuokota alama tatu muhimu mbele ya JKT Tanzania bao 1-0 likihusika bao kwa mkwaju wa penalti likifungwa na Jean Charles Ahoua dakika za jioni kabisa, nyakati ambazo mambo yalikuwa yameaminika kwamba yamekwisha, lakini kwenye mpira unaambiwa haijaisha mpaka aishe. Ndio kitu ambacho pia kimetokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Shomari Kapombe kuweza kufanyiwa madhambi katika eneo la boksi ya 18 na mambo yakawa mengi zaidi. Msimamo upo kama ifuatavyo: Simba nafasi ya kwanza kileleni, michezo 14 pointi zao 37. Yanga nafasi ya pili michezo 13 pointi 33. Yanga anatarajiwa kushuka dimbani leo. Azam FC nafasi ya tatu michezo 15 pointi 33. Singida Black Stars nafasi ya nne michezo 15 pointi 33. Tabora United FC nafasi ya tano pointi 15 michezo 25. Fountain Gate FC nafasi ya sita michezo 14 pointi 20. Mashujaa FC nafasi ya saba pointi michezo 15 pointi 19. JKT Tanzania FC wamesalia nafasi ya nane michezo 15 pointi 19. KMC FC nafasi ya tisa michezo 15 pointi 18. Coastal Union FC nafasi ya 10 michezo 15 pointi 17. Namungo FC nafasi ya 12 michezo 15 pointi 14. Pamba Jiji FC nafasi ya 13 michezo 15 pointi 12. Kagera Sugar nafasi ya 14 michezo 15 pointi 11. Tanzania Prison FC nafasi ya 15 michezo 15 pointi 11. KenGold FC Sports Club wanaendelea kujishindilia mkiani pale mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kucheza kichapo tena mbele ya Singida Black Stars nafasi ya 16 michezo 16 pointi zao 6 tu hadi hivi sasa. Hivi ndivyo ambavyo huko msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya hapo jana Simba kuweza kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu, lakini pia Singida Black Stars mara baada ya kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu.